Yes, bwana mimi nitoka Vigala 26 na hii hapa ni Scratch KITAA. Bwana leo kama uko fahamu hii hapa ni episode ya pili ambayo tutaweza kuifanya. Na kama uko hujaicheki episode ya kwanza, nikwambie tu kitu kimoja, dondoka pale YouTube tutumia kama Kasi Media, dondoka na Instagram tutumia kama Kasi Media TZ. Bwana story ni nyingi sana mtaani. Sisi ambao tunaingia mtaani tunapiga story na watu, tunabonga na tuambia kila ambacho mtaa unaelewa. Nishakwambia kila siku zote kwamba mtaani kuna wale wana ambao tunaamini sisi wenyewe ndio kila kitu. Yaani yale maoni yao bwana, sisi waga nasemaga miaga wanauaga sana. Ushanielewa? Alafu na leo bwana niko kumadenge bwana, niko na geng langu hapa, wanangu wametulia kama unazokuona kula kutosha. Kuna stori nyingi sana ambazo leo nataka tuzungumze mwana. Ushanielewa? Kocha msingi bwana, unajua takiwa sasa hivi wewe kama ni simu yako bwana, kisha umeshaichaji imejaa afu isikike inavyotakiwa. Yaani kama ni sauti waongeza. Kama ulikuwa na marafiki zako pembeni wasogeze, alafu waambie oya sogeni tuanze kuangalia Scratch KITAA. Bwana mimi toka Vigala 96, nyuma ya kamera yuko mwanangu anafahamika kama Caesar William. Oya oya, ni aje mwanangu?
Da mwanangu kama kawa.
Uko fresh?
Niko poa kabisa.
Mambo yanasemaje?
Mambo fresh.
Bwana mimi nataka maana mimi kwanza gana cha kwanza gana nafikiria pa kukani wapi? Bwana naanzia hapa, unakaa kule, unakaa hapa katikati hapa.
Popote.
Hapa hivi ongo. Hapa hivi eti. Basi baridi. Shanaelewa bwana eh. Kama unaweza kuona wanangu wametulia kama wote uzogoona hivi game. Bwana nikwambia kitu kimoja, tuko Madenge huko. Bwana kitu ambacho sisi tukatuzungumze hapa bwana. Najua bwana unapomuelewa mtoto wa kike bwana unakuwa unaangaliaga vigezo vyako bwana vile unasema bwana bwana demi nataka bwana kidogo awe na shape bwana, kidogo akiwa na shape mimi ndo namuelewa bwana. Mimi nataka dem fulani hivi black beauty au mimi nataka yeye mweupe au vipi? Sasa mimi nataka niwasikize wanangu wenyewe yani vigezo vyao kwa madem zao wanaangalia nini, ushanielewa? Ehe, hapo atajitambulisha, hapo atakuwa anatuambia wewe bwana, mimi nataka bwana dem fulani awe na vigezo hivi. Tunamwazia kabisa, tunajua tunazungumza vipi, au sio? Oya mwanangu wewe. Bwana mimi nataka nianze na wewe kwanza mwanangu. Unaitwa nani?
Sio huyu au mimi?
Ah, mimi naanza na wewe.
Au sio? Da poa mwanangu.
Unaitwa nani mwanangu?
Eh bwana mimi naitwa Gambo.
Unaitwa Gambo.
Eh.
Hebu Gambo mwana, hebu tuambie mwanangu, wewe demo umemuelewa bwana, nataka awe na vigezo vipi kwanza?
Da. Eh bwana mwanangu demu nampenda mimi kwanza. Yaani kwanza ana depo kama za kwangu mimi.
Tajira basi nipo hapo.
Si unajua zile.
Ehe.
Nipe Timani Rasta.
Yaani zile depo netikali tunatoka wote na netikali tunarudi wote.
Ehe.
Yaani ile mitikasi ya road si unajua? Yaani demu mwenye akili mbovu kama mimi yani. Si unajua? Eh. Sio ile demu ile, yaani napenda demu kama ule pale.
Sikiliza.
Unaona ule demu ana demu muda wote huyo.
Hebu njoo, hebu njoo hapa, hebu njoo hapa. Unataka kama huyu hapa.
Ehe. Eh bwana mimi
Kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa. Kaa hapa, kaa hapa dadangu hapa. Hebu kaa kwanza hapa. Kwanza sikiliza. Sifa zenyewe ziwe vipi? Yaani kwamba mkitaka kutoka labda usiku kama nini iwe vile au vipi?
yaani sifanyeza kwa huyu hapa demu, si unajua?
Aha.
Yaani kwamba sometime moja tumetulia wote hatuelewi. Unajua sometime moja mnafeli kwenye mazingira ya kula muelewi.
Ehe.
Sasa unaona naambia bwana mchumba bado tunaingia road.
Mnaingia road.
Tunaenda kuforce.
Kuforce mazingira.
Eh, mazingira yani. Akijikanyaga mgosi, weta kanyaga.
Ehe.
Mwizi nikiita mwizi muni nishafika.
Kaya kanyaga. Ushafika pale.
Nikifika hapo sikuulizi.
Sikuulizi.
Eh, andateka kabaka mtu kaumia.
Kaumia.
Unajua demu mkali piskali simuona hivi sema nalomba.
Analomba.
Eh.
Sister, mambo vipi?
Shwari.
Bwana unaitwa nani bwana?
Ah, mimi naitwa Shachila mama yake na Travela Msafiri.
Au sio? Bwana hebu tuambie bwana, wewe mwanaume unataka mwanaume gani ambao ukimuelewa unasema bwana huyu mwanaume bwana mimi safi.
Ah. Da, mimi napenda bwana masela mavi.
Masela mavi.
Eh, yani mwanaume kama mimi.
Ehe.
Eh, mwanaume afu ile kwenye show ile ile si unajua zile.
Eh.
Ako ile so ile namna gani ugaigai ah ina.
Ehe. Eh.
Awe kama mimi ile kama anavyokuelekeza huyo si unajua zile.
Eh. Kwa hivi kuna wale
Usiku mambo ya klabu nini tukirudi baridi unajirusha si unajua?
Anaruka vizuri.
Eh.
Sikiliza, kuna wale wanetu wale mabisho bisho wale kidogo unakuta vicheni vingi si nini nini.
Wale misi wale misi wakubali wani.
Eh. Hivi wale kwanza tatizo lao nini wale bwana?
Alafu wale hawajui mapenzi afu masela mavi sana hawajua mapenzi unajua.
Eh.
Wale utakuta ile ukinani naye bao moja ile hayawezi unajua.
Eh. Eh.
Alafu mapenzi yenyewe yanakuwa kama yani wewe ndio unamfundisha afu unakuwa ukama.
Eh. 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 Ah. Wana wale ibidi wabadilike wale.
Amini wabadilike ile mikazo hana, unaweza ukatembea naye usiku.
Eh. Eh.
Labda mmetoka klabu, mmefika njiani, si unajua kamata akakuacha, si unajua ukapata majanga.
Eh. Eh. Eh.
Lakini ukiona mselamavi tulia hapo wenyewe, si unajua tulia.
Eh. Unatulia pale pale yani.
Eh, yani akuletee mizozo, akuletee nini kweli hapo wenyewe nipo na mamtu wangu achana ugaige.
Eh. Okay.
Gaigai, ndo kama hivyo yani, si unajua.
Eh. Anakutetea vizuri tu.
Eh, anakutetea baridi, mnafika nyumbani kwa amani na usalama.
Sio unakutana na dume hapo mnakamata unaanza kulia vizuri.
Eh, dharau si unajua zile.
Uongo. Basi fresh bana, unavyosikiliza bana hizi sifa bwana zikalili vizuri. Sasa wewe acha ugaigai bwana, ukakosa mademu kama hawa hapa. Oh mwanangu ni aje?
Baridi shege mwanangu.
Uko fresh?
Texas.
Eh bwana, mimi nataka uniambie bwana, wewe demu unamulaga demu aina gani? Kwa maana mimi bwana demu aina fulani mimi ndo mwenyewe. Eh.
Da bwana mimi bwana demu bwana kikubwa ustamilivu sinajua ile afu anatulia.
Ah, tuli.
Anatulia sinajua zile. Sinajua.
Kama tuli?
Kama tuli unaweka kando sinajua zile maana kutokana na penzi yenyewe sasa hivi. Wapenzi wenyewe wengi waongo.
Waongo.
Amini mwanangu.
Kuna wale nasikiaga wana kuna story fulani za kukuta labda mwanamke kaolewa afu tunasikia maana anakuwa na danga danga. Hivi wale kudanga vipi?
Unajua ukiona mchula anadanga, unajua ana damu. Si unajua zile. Sasa unajua kwa ajili gani vile na vipi? Akolezi.
Akolezi.
Amini.
Kwa wale kidogo miausho wale.
Wala nakwambia ucho sasa unajua mpenzi itabidi atulie, si unajua zile umuelekeze ile kutoka na afu unajua ile wauni muuni kwanza akipenda. Muuni akipenda amependa, si unajua zile. Alafu bisho akipenda. Bisho akipenda anampenda afu anamvimbia.
Anamvimbia.
Anamvimbia, si unajua la muuni akipenda. Muuni amependa, si unajua zile.
Hivi sikiliza, hebu mwambie kitu chochote demu wako ambaye bwana sikiliza bwana, kama bwana unanielewa bwana akucheki bwana. Mwambie demu yote ambaye unamuelewa, mwambie bwana sikiliza bwana. Kama demu, unajua kuna demu ambaye tayari ushawahi kumtokeaga mpaka kuzingua. Hebu mwambie chochote fulani. Mtaje hata jina nani, mwambie bwana sikiliza wewe fulani bwana mimi nakuelewa.
Ah, kwa jina atakuwa ngumu, atajiona keki kumbe afu keki. Unajua zile.
Yaani tuna mchana tu mwanangu.
Atajiona keki. Hamna, si unajua zile afu kutoka na kashakula mali za muuni afu si unajua dakika mwisho kajichenga, si unajua.
Kajikataa.
Kajikataa afu ile baridi anaona maisha kiuni poa.
Kwa kuna bwana akausha hivyo hivyo tu.
Anune.
Anune tu ongo. Basi nakubali mwanangu.
Baridi.
Oya Mnyamwezi.
Oa, shebele.
Ni aje mwanangu? Kizazi.
Kizazi.
Bwana wewe tupe sifa zako mwanangu.
Da, sifa ya kwanza mimi sipendi.
Upendi?
Hivyo.
Yaani upendi kabisa mademu.
Yaani sipendi.
Ah, lakini tunaishi nao mwanangu.
Naishi nao kwa maliziano tu.
Kumaliziana uongo.
Waga sipendi.
Kwa hiyo nimeona unapita pembeni. Tukishamaliza pita pembeni.
Mimi nikishamaliza si unajua? Kama unaendelea tunaishi si unajua? Lakini mchai nini? Unjenjero sitaki.
Unjenjero.
Unajua maana unjenjero ni ile habari pukushani pukushani mara huku mara huku, mimi sitaki, mchai respect.
Zile Usiende dharau.
Si unajua usiende dharau. Ukita dharau ndio hivyo.
Bwana kuna zile demu unakuta bwana ndio hivyo ishakuelewa tayari, unakuta bwana ile milio mingi sana, unakuta simu zenyewe zikauki zile, si unaona zile bwana dada zetu wale wala unaishi nao vipi leo, muda wote anakupigia simu afa ashakuelewa.
Huyo babangu kama umenilenga mimi nani? Ukiuliza wote hapa wanajua kuhusu sifa hiyo. Si unajua? Kusema kweli tunaishi nao ndio hivyo hivyo, ila angetuelewa kwa hizo simu zinatukera. Amini mwanangu.
Kwa hiyo unakuta bwana kama anapiga pia apunguze simu.
Apunguze simu, amini. Muda mwingine unakuwa popo za kolesi upo Serenge, unajua muda mwingine umeingia kwa, si unajua tena mazingira yetu masela, unajua. Unakuta kingine ngengele ngengele ngengele. Haya, unaweza ukatiwa moto, unajua.
Watu ambao naelewa.
Amini.
Kwa hiyo simu zipungue.
Zipungue, amini, natutolea uhai wetu. Unajua hizo wanazotaka wao sisi tunazitafuta, afu tunatafuta sisi tunatafuta mabovu.
Kila siku.
Kila siku na usiku.
Nakubali mwanangu.
Amini.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Bwana wewe kama ni mdada bwana unapenda sana kupiga piga simu bwana, kuna woni wengine za simu zako hawazitaki kabisa. Ni cha msingi bwana wewe. Tukishaelewana bwana saa 2 saa 2. Ikifika saa 3 bwana usipige simu bwana. Yaani hizo ni kodi ambazo waoni wangu wenyewe wanakuambia kabisa wanazisimamia. Kwa hiyo bwana kama unataka boy fulani wa kukupigia muda wote bwana, angalia angalia na wewe mwenyewe. Sio usikute tu bwana simu nyingi unakuwa unaharibu kabisa. Bwana mimi nataka nimalizie story na mwanangu hapo mmoja bwana. Wewe
Amebaki wawili. Bwana kama kwa sana sana.
kizazi Hebu tuambie mwanangu, wewe unaangalia sifa zipi una nini?
Bwana mimi awe hai tu.
Awe hai.
Awe hai tu.
Lakini sasa kuna vigezo fulani vinakupa, hamna una chochote kigezo mwanangu?
Bwana labda mimi labda kama akiwa nataka baridi.
Kama ana shape kidogo.
Ah, yani mimi nataka akiwa nalo baridi, yani vingine vyote Mungu anasaidia. Mbele safari tuelewane mdogo mdogo.
Unaangalia wewe tu.
Yaani wewe tu akiwa nalo baridi.
Baridi tu mwanangu unaishi nalo.
Yaani fresh yani.
Au sio? Mwanangu anakuita nani?
Mimi naitwa Abu.
Abu Gongo.
Yeah.
Mwanangu Abu umetisha.
Ah, nakubali.
Oh, wasikiliza ndugu yangu. Mimi bwana nimetoka kupiga story na wanangu. Na mimi kuna sifa zao ambazo wamezitoa hapa kidogo. Mimi nataka, kuna vitu vingi sana ambavyo bado hatujavigusia hapa. Kuna nyota mtaa bado hapa hatujaambiwa. Maana kuna wanangu hapa wanaimba singeli, yani usiguse yani. Yaani wale kina Meja bwana, yani wenyewe anakuambia mpaka akasubirie. Hizo sifa nimwambia yani wana wanaamsha sana yani, ushanielewa. Kwa hiyo bwana pale kwenye nyota mtaa bwana tutawasikiliza vizuri sana yani, ushanielewa eh? Ehe, alafu tutakuwa tunaishi kinamna hiyo. Hivyo.